Karibu King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana, kila Jumapili kwa ibada zetu.
Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana. Tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center. Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme, King of Kings, Bereka Worship Center.
King of Kings, Bereka Worship Center.
Deep heavenly, King of Kings, Bereka Worship Center.
Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme.
Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme, King of Kings, Bereka Worship Center. Deep heavenly, King of Kings,
Bereka Worship Center.
Deep heavenly.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mimi ndio elder, na kwa mapenzi yenu na maombi yenu nasimama hapa siku hii ya leo nikiwa mimi bado ndo chairman King of Kings. Asante. Mimi kwa wale wachache ambao wanajua, mimi kazi yangu mimi ni mfawidhi. Mfawidhi ni MC. Pastor ni my colleague. Na kwa hii kazi nashukuru Mungu kwa kibali na maombi yenu amezidi kutubeba, na mimi officially mimi ndo MC wa Mheshimiwa His Excellency Honorable Tim Champion Wanyonyi. Tulimpatia hiyo jina, yeye mwenyewe alituambia hiyo ndio jina yake, sababu yeye ni mwana Arsenal. Yes. Na vile Arsenal imebeba ligi, akasema kuanzia yeye, kuanzia tubebe yeye kwa jina yake unaongeza Champion. Kwa hivyo nimeona hawa ni colleagues tunafanya nao kwa ofisi ya His Excellency the incoming governor Honorable Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ako na programs nzuri mingi na anawazia watu wa Bungoma mengi yaliyo mema.
Baadhi tu ni program ya viti kwa makanisa. Vile vile anakuja na kitu inaitwa Team Care. Team Care ni ukienda kujifungua kama mama, ukimaliza kujifungua baba analeta tu jina, wewe unaenda nyumbani bila mama hayo naomba. Kwa wale wazazi ambao tuko na wanafunzi, Team Care ako na program ya bursaries. And I promise, Pastor, next dispensation ya bursaries, lazima mzazi na mtoto wa nyumba hii atabenefit. Na mimi kama mwana wa hii nyumba, wazazi wangu wa kiroho wamenilea, nashukuru sana na nitazidi kutembeza bendera ya kanisa na vile vile bendera ya His Excellency Honorable Tim Champion Wanyonyi. So pasi na kupoteza muda, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina mke mmoja wa kike. Asante. Wanyama, mkiona nikikuja job kama nimechelewa, saa zingine mnaelewa tu. Si mnaona reason? Thank you so very much. Nashukuru sana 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 on behalf of the church. Nashukuru sana sana sana. Najua mtafikisha salamu za His Excellency kwa page na not tuko live. His Excellency, on behalf of the church, we do say so much thank you to you. Tunapofika huko kama kanisa, mimi sasa sifanyi na nyinyi, kama kanisa, tunashukuru kwa viti, na wakati mtazuru wengine kwa program za ujenzi, naomba msitupite. Nilikuwa naomba Madam Ethel kama angeweza angeingia hapa. Madam Ethel, popote, anyone who can call her, please. Niitie Madam Ethel kindly if you don't mind. Jinsi mnaona, angalieni floor. Manager, ndio tumenunua tu hapa. Hapa si ati tumerent, hapa ni kwetu. Tumenunua na pesa zetu za washirika, michango yetu tu. Hii si till ya sadaka, hii ni ya mchango. So ukishatoka hapa, tuko tunaanza mchango wetu. We do funds drive every Sunday. Kwa vikundi tuko na cell groups 10, tunatoa kidogo kidogo, tunaweka pamoja, tunafanya maneno. Haya, angalia. So as Madam Ethel is coming, na niruhusu nimkaribishe chairman kwa makofi yenu tafadhali. Asante. Asante sana. Karibu chair.
Oh, kwa mchungaji, mama mchungaji, praise and worship team, wanachurch wote nawasalimu, hamjambo? Hamjambo tena? Hebu fanya hivi nione, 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 nione. Asante sana. Mimi nimefurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika hili kanisa, na tena nimefurahi sana, nimefika hapa, nimepata ndugu yangu Edgar, ni chairman wa kanisa. Sio ni baraka? Tumpe makofi ya kinywa. Okay, sitaki niongee mingi bila kupoteza wakati. Wacha nikaribishe timu yangu. Just come forward. Just come forward, please. Chap chap, saa imeenda. Na vile nimeingia katika hili kanisa, nimepata fire iko hapa. This is the third church. But vile nimeingia hapa, nimesikia nimechomeka. Asante sana. Wacha wenzangu waseme tu hi na majina chap chap, alafu nitamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tyson Wilson, Nashukuru kwa vile mwenzangu amesema shetani ako na shida kwa hii madhabahu. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kennedy Nyukuri, tumefurahi kuwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunashukuru kushiriki na nyinyi siku ya leo, na kwa majina naitwa Faith Rubina.
Amen. Mlembe. Mlembe mia. Mlembe swa. Mlembe swa. Kwa majina naitwa Purity. Nimefurahi sana. Enyewe moto iko hapa. Sidhani ka shetani anapitanga hapa. Asanteni.
Baba mchungaji, mama mchungaji, kanisa at large, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mariana Achieng Nyunja, nimeokoka na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unafurahia kuwa hai. Kwa majina naitwa Kelvin Wekesa Atieno, mimi ni kijana wa huku na tumefurahi sana. Nikidhani ni mimi nimegusa sana mahubiri ya wachungaji, kwa sababu wa kwanza au pili kwanza alisema ati Mungu wako ni mkubwa. Ukiniangalia vizuri sinaona mwili yangu ni ndogo, lakini Mungu wangu ni mkubwa sana. Alafu wa pili naye akasema Mungu anasaidia watu. Kusema kweli, Mungu anasaidia wale pia wanajisaidia. So for us to convert this county into an endless stream of opportunity for each and every one of us, lazima tupigie gavana mmoja. Na huyu gavana ni nani? Tim Wanyonyi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru nimeona marafiki zangu wako mahali hapa. Mchungaji najua na yeye ni rafiki yangu hapa pia. So mimi nashukuru Mungu kwa uhai siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa. Kuna energy hapa ni tofauti sana. Na venye mchungaji amesema, wakati mnakalia viti, hata Tim atakalia kiti. Na nimekaa nikaangalia for this time peke yake, najua ile kanuni ya Arsenal. Wamesema champion. Si kweli? So wakati wanaona wanabeba vikombe, sisi tunabeba viti, si kweli? Nashukuru sana. Mimi naitwa Mtichi Kelvin.
Okay, thank you so much kwa mchungaji. Naomba tuombee. Sisi kama wana Arsenali, maisha yetu iko hatarini. Okay, thank you so much. Nikimaliza namalizia hivi. Tumekuja leo, tumewaletea ujumbe ya timu, si ndivyo? I think Mheshimiwa Edgar ameongea mambo zingine mingi ambapo mmesikia, si ndivyo? Na ni mara yetu ya kwanza kukuja na bado tutakuja na tutazidi kukuja, si ndivyo? Kuna yale mambo Edgar ameongelea, tumesikia. Mimi kama Joash Ogutu, I'm a Luo man. Sipendi kupeana promises za uongo. Ameongea, tumesikia, tutarudi. Si ndivyo? Si Mungu abariki. Lakini hapa hii moto iko hapa, iendelee. Na Mungu awabariki sana. Na mkumbuke Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa maombi yenu na upendo yenu, tumejua Tim ndio gavana wetu come 2027. Si Mungu awabariki. Asante sana.
Asante. Chairman, as a Luo man ni mtu unapenda standard, na kusema ukweli, ukifika huko, chairman, peana message tu. Hapa sisi viti mingi, mifuko sijui ni 30, secretary hayuko, sijui ni 30 ama 50. Hiyo ni kitu kidogo. Alafu sana sana urudie hapa kwa power arm, chairman, hapa. Hapa urudie sana. Najua pia nikikutana na boss nitakugusia, nitakushukuru sana. So kanisa, this team ilikuwa inaenda nje na leo hii wametubariki na viti 50. Alafu chairman, next time tukiita watu huko, Chairman, nikileta hawa washirika usione vibaya, hawa ndio wanaendelea. Si pia nyinyi mnataka msalimie kwa His Excellency? Wangapi wanataka kuona Excellency akifika hapa? Na wahakikishia kabla huu mwaka uishe, gavana mwenyewe atakuwa hapa. Imagine wamepita tu kanisa zote wakakuja King of Kings. The same way His Excellency atapita zote afike hapa. Na maombi ya haya madhabahu yatamleta hapa. Asante mchungaji, naomba tuje tupokee viti rasmi, tupige picha, iende mdosi kwa viti zimefika ama je Kenya. Asante. Na no does. Sawa, timu tupige hapo tupokee viti. Asante. Asante. Alafu baada ya kupokea rasmi, Pastor utaomba ile maombi ilipitisha Mheshimiwa Makabichi akapita kura. Nataka hiyo maombi hiyo hiyo tu umwombee gavana na uongeze kilo kidogo, ama namna gani? Asante. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Karibu. Karibu team for prayers before you leave. Go ahead.
Baba, tunalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Asante maana kwa hilo jina umetuletea wajumbe, watumishi wako wanaofanya kazi pamoja na mtumishi wako Tim Wanyonyi. Zaidi ya yote hawajakuja bure, wamekuja kufanyika baraka kwenye haya madhabahu. Ninaponyenyekea miguuni pako, ninaomba mkono wako mkuu uliokuwa juu ya Joshua, uliokuwa juu ya Daudi, kaunyoshe juu ya mtumishi wako Tim popote alipo. Asante maana tayari kwa ufunuo wako kitu hicho amekipata. Weka tu siri ya damu yako kwa ajili yake, na utukufu ukapate kukurudia. Asante kwa timu yake hii, baraka zako ziwazunguke, ziwafunike, na ulinzi wako uwe juu ya maisha yao wanapozunguka, wanapoenda kokote kwenye uso wa nchi, na hasa katika nchi ya Kenya, kwa sababu ya mtumishi wako Tim Wanyonyi. Uwepo wako wanapotoka ndani ya nyumba hii, wandamane pamoja nao, neema ya usafiri iwe juu ya maisha yao, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tukiwabariki. Na mbarikiwe, barikiwe, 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 barikiwe. Ambia timu ameshapita kule. Kwisha. Kama ni makofi, pigia tu Yesu makofi mazuri. Amen. Basi haikujangi bure.
Karibu King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana, kila Jumapili kwa ibada zetu.
Oh, yeah. Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana, tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center. Hapa kuna upendo, Hapa kuna nguvu, Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme, King of Kings.